Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia tupende kurudisha shukrani kwa wewe ambaye umeamua kusubscribe na kuturn on notification. Lakini ni kwamba tu umeamua kutopitwa na habari zetu mbalimbali. Kumbuka tunakusogezea habari za michezo zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana yale ambayo yamejiri, na moja kwa moja tunaanzia pale Jangwani na ambapo tunaambiwa kuwa inasemekana kuwa Yanga kuongeza wachezaji 12. Ni kwa nini? Hebu tuitazame habari hii kwa undani zaidi. Lakini unaambiwa 8 ni wazawa, alafu 4 wa kigeni. Wanaotajwa kutua Yanga Sport Club ni wazawa, tukianza na Salum Kihimbwa ambaye anatokea Mtibwa, lakini Kibwana Shomari pia Mtibwa, Cleophas Mkandala akiwa ni Prisons, Baraka Majogoro Police Tanzania, Bakari Mwamnyeto Coastal Union, Ismail Azizi akitokea Prisons, James Kahimba Coastal Union, Humud Mtibwa, lakini Siktas Sabilo Police Tanzania, Yasin Mustafa Police Tanzania, Dickson Abundo Gor Mahia, Reliant Lusajo Namungo. Wakigeni wanatajwa ni Tuisila Kisinda AS Vita, Heritier Makambo Horoya, Michael Sarpong Rayon Sports. Lakini swali ni kwamba je, wewe kama wewe unadhani ni nani na ni nani na nani watatua kwa wananchi? Ningependa kuwarudia wanaotajwa kutua Yanga Sport Club ni ikiwa ni wazawa wa kwanza ni Salum Kihimbwa akiwa anatokea Mtibwa Sugar, Kibwana Shomari akiwa ni Mtibwa Sugar, Cleophas Mkandala akiwa anatokea Prisons, Baraka Majogoro akitokea Police Tanzania, Bakari Mwamnyeto Coastal Union, Ismail Azizi Prisons, James Kahimba Coastal Union, Humud akiwa anatokea Mtibwa Sugar, Siktas Sabilo Police Tanzania, Yasin Mustafa Police Tanzania. Lakini pia kuna Dickson Amunde akiwa ni Gor Mahia, huyu ni wa kigeni. Reliant Lusajo akiwa anatokea Namungo. Wa kigeni wanaotajwa ni Tuisila Kisinda AS Vita, Heritier Makambo Horoya, anatokea Horoya kule, lakini Michel Sarpong akiwa anatokea Rayon Sports. Kwa swali kwamba ni je, awe kama wewe unadhani ni nani anaweza kutua na ni nani hawezi, vitu kama hivyo anaweza kutua pale kwa wananchi. Kubwa zaidi, endelea tu kuungana na sisi Talent Sport ya Talent Online TV kwa update za michezo kama hizi masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba kuna kitu ambacho kinakupita, kile ambacho kinaitwa tu michezo au kinahusiana na michezo kwa ujumla. Basi huu ni wakati wako kabisa wa kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia na kuturn on notification. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, kuna habari hii ambayo inasema
Yanga yatoa tamko kuhusu kurudi kwa mtupiaji Makambo. Ni kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa mashabiki wanapaswa kuwa na subira kwa wakati huu kuhusu kumrudisha nyota wao wa zamani Heritier Makambo ndani ya Yanga. Makambo msimu wa 2018 2019 alikuwa kinara wa kutupia ndani ya Yanga ambapo alifunga mabao 17 huku kinara wa jumla ndani ya ligi kuu bara akiwa ni Meddie Kagere aliyetupia mabao 23. Kwa sasa imeelezwa kuwa Yanga inamvutia kasi nyota huyo anayekipigia Horoya ili kurejea tena Jangwani. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa ni suala la wakati kwa nyota huyo kurejea ndani ya Yanga. Anasema mambo bado kwa sasa, kwani suala limeanza kuzungumziwa, hata dirisha la usajili halijafunguliwa. Tunahofia kuvuruga kanuni, lakini wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Makambo tunajua ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga na yeye mwenyewe analijua hilo, hivyo ikiwa tunamhitaji hakuna tatizo, kila kitu kinaweza kwenda sawa. Ndivyo alivyoweza kusema Hassan Bumbuli kuhusiana na Nyota huyo kurejea. Lakini pia ni kwamba kinara utupiaji Bongo ataja kinachowaponza wazawa kutusua. Meddie Kagere, au sio? Hey, naam. Bwana, nikitazama habari kwa hii nakwambia Meddie Kagere mshambuliaji wa Simba amesema kuwa wazawa wana uwezo mkubwa wa kucheza nje ya nchi ila wanashindwa kujiamini na kujituma ndani ya uwanja. Kwa sasa ligi kuu bara ikiwa imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya corona, Kagere ametupia mabao 19 akiwa ni namba 1 kwa utupiaji. Kagere amesema wachezaji wazawa hasa kwa nafasi ambayo ninacheza ya ushambuliaji wana nafasi ya kufanya vizuri na kuwa bora, ila kinachowakwamisha ni kwamba wanashindwa kujiamini na kufanyia kazi makosa yao wanayoyafanya ndani ya uwanja. Ikiwa wataongeza juhudi na kufanya kazi kwa kujituma, itakuwa rahisi kwao kutusua na kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Nafasi yao kwao kutoka nje ipo, lakini lazima wasikubali mafanikio ya muda mfupi yatawafanya wasifike ama wasifikie malengo yao waliojiwekea. Meddie Kagere huyo, sawa. Lakini pia nikitazama kunako upande wa habari nyingine kwamba kiungo wa Mtibwa Sugar anayedaiwa anayewindwa na Yanga afunguka ishu yake namna hiyo. Habari hii ni kwamba Abdulrahman Humud, kiungo anayekipigia ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, amesema kuwa iwapo Yanga inahitaji saini yake hana tatizo na lazima atasaini iwapo watafikia makubaliano. Humud amekuwa kwenye ubora wake msimu huu ndani ya Mtibwa Sugar iliyo nafasi ya 14 baada ya kucheza mechi 29 na kwenye mabao 22 waliofunga, yeye amefunga mabao mawili tu. Kiungo huyo amesema mchezaji kazi yake na ni kucheza bila kujali anacheza wapi, lakini kikubwa ni maslahi yake na kujua kile ambacho anahitaji ni nini kwenye timu hiyo. Ishu ya kutua Yanga bado haijawa sawa, kwani nami ninasikia tu, lakini ikitokea wakanifuata taratibu zote sina tatizo katika hili, nitacheza bila mashaka namna hiyo. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ni kwamba muuaji wa Simba sikutarajia kumfunga Manula. Haya bwana, sawa. Bwana, ni kwamba Bernardo Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa hakutarajia kumfunga mlinda mlango wa Simba Aishi Manula kwenye mchezo wa dabi uliochezwa uwanja wa Taifa Machi 8. Kwenye mchezo huo Yanga ilishinda bao 1-0 na mfungaji alikuwa ni Morrison, alifunga bao hilo dakika ya 44 baada ya kuchezewa rafu na Jonas Mkude nje kidogo ya 18. Ushindi huo ulifanya Yanga isepe na pointi 4 mazima mbele ya Simba msimu huu wa 2019-2020 na mabao matatu, kwani kwenye mchezo wa kwanza Januari 4 uwanja wa Taifa waligawana pointi 1-1 kufungana mabao mawili, na mchezo wa pili Yanga ilishinda. Morrison anasema, unajua mimi sina utaalamu wa kupiga mipira iliyokufa, hivyo niliamua kupiga bila kufikiria nini kitatokea, kwani ninatambua mlinda mlango kazi yake kuzuia, hivyo sikudhani kama ningemfunga. Bahati nzuri nilikuta mpira nyavuni, hivyo lilinishangaza na kunifurahisha. Furaha ilikuwa kubwa kwa mashabiki na wachezaji, hata tulipoingia ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo furaha ilikuwa kubwa. Morrison akiwa amecheza mechi 10 za ligi kuu bara sawa na dakika 900. Amehusika kwenye jumla ya mabao 6 ya Yanga kati ya 31, akifunga mabao 3 na kutoa pasi 3 za mabao. Asanteni kwamba Morrison huyo. Bwana, nikitazama pia kwa upande dakika 847 zatosha kumvuta mkongo Yanga. Ni kwamba dakika 847 za michezo ya kimataifa iliyochezwa ama alocheza winga mkongo wa AS Vita Tuisila Kisinda zimeonekana kuwashawishi vilivyo Yanga ambayo imeonyesha nia ya kumsajili msimu ujao. Yanga kwa sasa inataka kuhakikisha inafanya usajili wa wachezaji wazuri wa kimataifa kwa ajili ya kukiboresha kikosi chao haswa katika eneo la ushambuliaji ambapo kumekuwa na idadi ndogo ya mabao msimu huu. Kisinda akiwa na AS Vita katika michezo ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika msimu huu amefanikiwa kucheza michezo 13 huku akifunga bao moja na kutoa pasi 3 za mabao. Winga huyo Katika mechi hizo hakufanikiwa kucheza kwa dakika zote na kuishia dakika 847. Kama angecheza zote zingekuwa dakika 1170. Kisinda mwenyewe mwenye umri wa miaka 20 katika michezo ya ligi ya mabingwa pekee amecheza michezo 11 kwa dakika 749, huku katika kombe la shirikisho akicheza michezo miwili kwa dakika 98 ambazo jumla ni sawa na dakika 847. Akizungumza na Sport Extra juu ya mchezaji huyo, ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz alisema uongozi wa timu hiyo baada ya kupokea ripoti ya usajili iliyoachwa na kocha Luc Eymael juu ya wachezaji anaohitaji tayari umeshaanza michakato ya usajili. Nukuu, anasema tayari uongozi wa Yanga ulishapokea ripoti kutoka kwa kocha mkuu wa timu ambayo kuna wachezaji mkuu wa timu ambayo kuna wachezaji ameomba wasajiliwe wakiwemo wale wa nje. Mipango inaenda vizuri, hivyo wana Yanga wakae mkao wa kula na lolote linaweza kutokea muda wowote. Ndivyo aliweza kumaliza Nugaz. Lakini katika hatua nyingine, Yanga ina mpango wa kuachana na wachezaji kadhaa akiwemo David Molinga, Patrick Sibomana, Gramiani Kipe, kisha kuleta majembe mengine kutokana na kile kinachoelezwa ni kushindwa kutoa mchango wao kwa ufasaha. Lakini pia kwa upande wa usajili upo namna hii, ni kwamba ripoti ya kocha Luc Eymael imependekeza kuongezwa wachezaji 6 msimu ujao na kwamba nafasi zinazohitajika ni kipa awe mzawa au wa kimataifa, beki wa kulia na kushoto ambao wote ni wazawa, lakini pia kiungo mkabaji ambaye atakuwa akicheza sambamba na Papi Shishimbi pamoja na washambuliaji wawili, mmoja mzawa na mwingine wa kimataifa. Katika hilo la usajili mkuu, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kocha anayaweka mambo yote anayohitaji kwenye usajili ujao, hivyo siwezi kukwambia ni wapi anatamani kuongeza, ila zaidi tusubirie dirisha la usajili ambalo litaweka mambo hadharani. Bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV, lakini pia nikukumbushe pia unaweza ukasubscribe, like, comment, share. Kwa upande wa